Nataka kumpiga mtu wa watu huko. Haya, mnajuaje kama anaangua maembe? Subiri sasa. Haya, mmejuaje ni mchawi?
Wewe muone na ungo, wewe muone yuko na ungo.
Kama yuko na ungo anavuna hasara.
Mumbekombo. Bapikombo na banu, bapikombo na banu. Ho.
Nini hiki jamani?
Usubiri kwanza. Unaenda wapi? Unachukua. Mimi niangalie kwanza au mimi wewe unaona?
Jamani.
Si mchawi yule.
Yesu. Kumbe mtu kweli? La. Halafu bibi.
Mchawi!
Jamani mchawi! Jamani majirani jamani, jamani mchawi jamani. Jamani, jamani mchawi.
Mchawi!
Jamani mchawi!
Mchawi!
Mchawi jamani.
Oya, Hao wanangu na
Mchana hivi. Jamani
Wewe nani? Nini? Ngoja sasa mnakurupuka. Nyinyi mnataka kumpiga mtu wa watu huko. Haya, mnajuaje kama anaangua maembe? Subiri sasa. Haya, mmejuaje ni mchawi?
Wewe muone na ungo, wewe muone yuko na ungo.
Kama yuko na ungo anavuna hasara. Ngoja kwanza, ngoja kwa tulieni bwana. Anza kuchana hata na wewe baba.
Wewe
Unajichukulia sheria mkononi. Eh? Huyu mkimpiga kaenda mbinguni ni kesi. Nawaambia ni kesi. Iko hivi haya. Sikiliza. Iko hivi haya mambo. Kuna watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu akija hapa, huyu anashuka mwenyewe maombi.
Swali, wewe unamtetea kama nani?
Mimi namtetea kama mtu anaopenda watu wasiende gerezani. Mkafungwa nyinyi.
Hata huyu mnamtuma.
We baba, we baba, we baba, we baba we.
Akaitwa mtumishi.
Wewe
Bora kaitwa mtumishi.
Mtumishi atuchelewesha
Subiri wewe. Kwa sheria kwenye mkononi.
Ngoja aite mtumishi.
Aje. Usiku mambo atakwenda sawa sawa.
Wewe tolee una enjoy.
Ngoja wewe na mimi. Subiri wewe dada wewe ngoja. Sasa ngoja wewe. Subiri basi sikiliza.
Ndio maana tuzai.
Sasa utazaa unachagua mabwana. Wewe zaa na mtu yoyote.
Mimi na degree. Sina kazi.
Eti umeachika.
Aya mimi je? Mimi je?
Nyinyi mnaachika kwa sababu huhudumii familia vizuri. Wewe kama kucha hivi.
Mimi na degree sina kazi. Wachawi hao.
Watumishi hawa hapo, watumishi.
Oh, asante Yesu. Asante Yesu.
Afadhali.
Tushushie au tumulie hapa baba mtumishi.
Mchungaji bora.
Bora baba mchungaji amefika.
Mshusheni hapa.
Shalom.
Shalom, shalom.
Shalom.
Asante sana. Karibu sana mtumishi hapo kwa kazi.
Karibu mtumishi.
Shalom.
Shalom. Nani shalom.
Kabla sijaweka neno la uzima, nataka tuimbe hii nyimbo kwa ufupi sana.
Lakini ngoja kwanza. Unaona kwanza tatizo lenyewe lilipo, tatizo lenyewe.
Nimeona
Sasa hawa walikuwa na kumpeleka mbinguni kiharaka haraka. Sasa nikasema tumuite Sasa tusimpe direction, tusimpe direction.
Wewe naye usinyamaze.
Shalom.
Shalom.
Nisikilizeni. Vita vyetu si vita vya mwili, bali ni vita vya roho.
Unasikia? Nilikuwa nawaambia hawa, nilikuwa nawaambia.
Usipigane mwenyewe, mwachie Bwana.
Sasa niliwaambia mimi msipigane wenyewe.
Sasa kabla sijasoma neno la Bwana, nataka tuimbe wimbo huu kwa ufupi sana.
Amen.
Kwa ufupi sana.
Amen.
Ufupi sana.
Amen.
Nguvu za giza zimeshinda, zimeshinda kwa jina la mtumishi. Wote sema fire. Ninapoimba wimbo, nguvu zinamwishia huko alipo. Anaanguka, anaanguka, sema fire. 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 Fire tena. Nguvu za giza zimeshinda, zimeshinda kwa jina la
Mama yangu, mama yangu. Usimshike miguu. Usimshike.
Watumishi ndio wanaweza.
Wewe
Kwa jina la Bwana. Haleluya. Haleluya kwa jina la Bwana.
Piga, msimpige kwanza.
Asante Bwana kwa nguvu zako.
Naona pale mwisho mwisho mpige.
Tuombe, tuombe, tuombe.
Asante Bwana kwa nguvu zako.
Fire.
Tunatoa roho ya wanga. Sema fire. Tunatoa roho ya wanga. Sema fire. Sema fire. Tunatoa uchawi. Sema fire. Tunaharibu na kuteketeza. Fire. Sema fire. Sema fire. Fire. Tunavua uchawi na wanga. Sema fire.
Samahani, fire, sawa, samahani, samahani. Samahani, samahani.
Mwache roho wa Bwana anasema.
Nyie fire msubiri, mmeambiwa samahani.
Samahani.
Mwacheni mchawi na yeye atoe maoni yake.
Naomba mtumishi uko vizuri. Mtumishi uko vizuri sana.
Amefunguka.
Lakini hawa wanaosema fire, huyu na huyu wanaosema fire ndo wanasababisha mabinti wote hapa mtaani wasiolewe, ndo kazi ya huyu.
Fire! Fire!
Sio fire, fire nini?
Ngoja kwanza.
Fire nini?
Watenda kazi wangu, wasaidizi wangu.
Ndio, huyu hapa Huyu hapa ndo nakuaga naye.
nyumbani mwa Bwana. Fire. Fire!
Sio fire, kwenda zako huko. Fire gani? Ngoja kwanza niseme, ngoja kwanza niseme. Huyu ndo anayehusika kwamba mabinti wote wa
Fire! Ngoja
Ngoja ni kwanza sasa.
Unamwaminije mchawi? Unamwaminije mchawi?
Ngoja kwanza. Sawa. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Huyu hapa, huyu hapa.
Wewe, tulia.
Ngoja kwanza, ngoja. Fire wapi? Huyu hapa mchungaji ndo anayehusika ndoa za watu zivunjike. Ndio maana unaona wajane ni wengi.
Basi wewe mchawi.
Wajane
Wewe mchawi. Na wewe utubu, njoo tubu. Mchukue tubu.
Njoo.
Kwa hiyo unaelewa?
Haya sasa
Wewe ni mtumishi wa kweli, lakini hawa wengine ni wao.
Bangetubu yule.
Bora nibaki na Bwana.
Yes.
Binadamu siamini tena.
Amen.
Ah, Brother K.
Ah, bwana mimi.
Ha, mbona umepotea sana wewe?
Bwana, nipo ndogo yangu. Nitakwenda wapi?
Ulikuwa Kasulu.
Naona vitu kama vitu.
Yani hapo na vitu, yani na vitu vi quality, unajua quality?
Quality.
Yeah, yani grade 1.
Chomoa hii kwanza ni cheki. Chomoa hii. Quality.
Au ulikwenda Kasulu kulima tikiti. Maana nyewe waha napenda sana machikichi.
Hamna hilo disha hii.
Hujaipenda?
Hamna.
Haya, hii hapa sasa.
Mashati yangu yale. Aha, ili labda kidogo.
Yani hilo sasa. Kama kweli, kama vile nimeenda kukuchukulia kule. Yani ile size yako kabisa.
Ngoja nijipime. Unajua kila kitu ni kujipima. Sio unakuwa unashinda kujipima, unaanza oh umeniuzia ndogo, sijui na nini. Alafu baraza siku ndugu yangu.
Salama.
Ah, nasikia yule demu wako pale chini alifumaniwa.
Yani umepotea. Yaani wewe
Nilikwambiaga wewe yule mtoto hajatulia.
Yaani unasikia story hizo.
Oh, bwana Kanyinyi.
Kule. Ah, Isaya.
Habari yako bwana?
Salama bwana Isaya, karibu sana.
Na kwako? Safi. Bwana, nilikuwa nahitaji shati bwana.
Shati. Sasa hili hapa sasa.
Kama kawaida.
Unaona kama hili draft hili. Yaani hili ukivaa hili yani watu wanakusahau.
Ah, draft. Ngoja. Ngoja. Nafikiri sawa, hii napenda mistari mistari.
Yaani umeelewa mistari mistari.
Mistari ya. Mara nyingi napendaga sana hizo.
Sawa. Sawa. Hata huyo hapo tunaona alivyopendeza.
Mistari. Kwa hiyo na bei yako inakuwa ngapi bei?
Hii safi.
Yaani 20 tu, kwa Kiingereza 20.
20. Okay.
Kwa Kiingereza 20.
Sawa sawa. 20.
Na hili uchukue.
Hapa sawa.
Nipe 35 haya mawili.
Basi.
Haya.
Mimi hili tu bwana.
Umelipenda hilo?
Hili naona limenifiti kabisa.
Kweli hilo umelielewa. Hata hujasema nipunguzie bei.
Wala usijali.
Jamani, sasa ni ngapi hii?
Haya bwana.
20.
Ayo.
20.
Yaani 20 tu.
Sawa. Haya bwana. Kanyinyi.
Eh.
Nipe shati.
Karibu tena bwana Isaya.
Haya haya.
Yaani Isaya wewe ndio
Wala usijali.
Wewe nani? Wewe mjomba, shati langu hili, shati langu hili, shati langu hili. Hili shati langu.
Nini? Wapi?
Mimi nimetoka kununua shati hili nikaliweka ile kwangu hili.
Hebu.
Hili nilikuwa najaribisha, hili nilikuwa najabirisha.
Na mimi nimenunua. Hebu nipishe bwana.
Bwana nipe shati langu bwana.
Hebu mimi nimenunua.
Wewe nani Kanyenye? Njoo bwana, mbona ondoka na shati
Kanyinyi, sijakupa hela, sijakupa hela.
Si umenipa 20 hapa na wewe umenipa 20.
Sasa wewe.
Subiri kwa bwana, subiri kwa bwana.
Hebu nimekupa hela sijakupa.
Hili ni shati.
Umenipa hela kuna nini kwani?
Nimechukua shati sijachukua.
Kanyenye, Kanyenye.
Sushi, nipishe.
Aro. Hebu subiri bwana.
Bwana wewe.
Bwana.
Hebu ngoja.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Nyie sikilizeni, msitake kuniletea nzi hapa kwenye duka langu.
Hili ni shati langu, nimekuja paka pale. Si ndio?
Shati lako vipi kati mashati nauza mimi?
Nimetoa hela.
Subiri sasa, nimekuja pale.
Wewe na mimi nani nauza mashati?
Ili sijajipima hili.
Na mimi sijapenda
Likanifit.
Sasa mimi si nimemuuzia shati hili.
mistari.
Niliokuja nalo liko wapi? Niliokuja nalo.
Mimi najuaje?
Liko wapi? Hili ndio nimekuja nalo nikalivua pale wewe.
Hebu nipishe bwana wewe wewe.
Aro bwana, unatoa shati wewe.
Wewe diningi. Wewe wazee nyie ni madingi.
Eh bwana kanyinyi.
Hebu subiri.
Hapa hautoki.
Wewe hebu wewe
Hapa hautoki. Ngoja hapa hautoki.
Ngoja.
Mimi uliona nimekuja kifua wazi hapa.
Hapana.
Si nimekuja nimevaa shati.
Ndio.
Hili shati nimenunua wapi?
Kwangu mimi.
Haya, lile ambalo uliokuja nalo liko wapi? Sio hili hapa, ni hili.
Kanyinyi, sijakupa hela ya nini?
Umenipa 20,000 ya shati.
Ndio hili hapa. Sasa tatizo
Wewe.
Sasa mnagombania nini? Ngoja kwanza.
niache nipite mimi.
Bana hivi unaelewa? Mimi nimekuja nimevaa shati langu, nimelivua pale nikajipima hili, limeniendea.
Hili nimelinunua mimi, si ya mtu mbaya.
Sema ngoja basi kwanza. Sema kama naanza kumuelewa Brother K kwa sababu mimi kweli nafanya biashara ya mashati, lakini katika kuchukua mzigo wangu, mbona hili shati sikuliona hili?
Hili shati langu, hili shati langu. Hewe. Bana.
Hebu
Aro.
Mbona mimi sikuona shati? Wewe kweli una uhakika hili shati ni lako?
bwana, hebu tusipishane kauli hapa.
Shati langu hili. Shati langu hili.
Tusipishane kauli.
Nini?
Ili shati nimeshachagua mimi, nimeshanipendeza, unasema la kwako.
Sasa wewe umechagua vipi wakati la kwangu hili?
Basi wewe utalinunua.
Nani?
Utanunua hili kama unataka, utalinunua. Sikupi vivi wewe.
Wewe. Bana, bana.
Sikupi vivi nimekwambia wewe. Nipishe nipite wewe.
Tulia, tulia, ngoja.
Hebu niache.
Nyinyi najua ni watu wazima.
Wewe unalitaka ile shati?
Subiri, subiri. Aya shilingi ngapi? Aya shilingi ngapi?
Unalitaka ile shati?
Shilingi ngapi?
Haya, nipe shilingi 40,000.
40 wapi? Wewe umemuuzia 40 ile shati?
40.
Yaani unampiga mara mbili.
Wewe usimuuze shati langu, umemuuzia shilingi ngapi?
40.
20,000 kama wewe.
20,000. Tulia, vua shati. Wewe umesema ulipwe.
20,000 tena. Hebu huwezi kunani eti 20 tena.
Vua shati. Ngoja, shika hii. Ngapi? Shika kwanza hii.
20 nimesichukui.
Shika kitangulizo.
20 nimeshachagua liko mwilini.
Aya 25, aya 25 shika. 25 haya.
Eti.
Na hii, haya, vua shati. Vua shati haraka haraka sasa.
Kwa
Vua shati haraka haraka.
na mimi nilikuja na hili, chukua hilo basi. Yaishe.
Nini? Wewe bana vua shati bwana.
Chukua hilo yaishe.
Vua shati.
Yaani leo basi vua shati.
Ya nini?
Si shati lake wewe.
Vua shati.
Wewe mbona mkorofi?
Shati mpaka utoe hela. Shati utoe hela.
Nipe shati langu.
Ehe.
Hapo sawa.
Safi.
Nenda.
Haya poteni hapa, poteni hapa sitaki kuwaona.
Nani?
Nipotee.
Mtaniletee.
Nipotee wakati umeuza shati langu alafu unasema ngoja nipotee.
Kanyinyi.
Yaani sitaki kelele katika duka langu.
Sawa, Kanyinyi.
Wewe utatoa hela tu wewe.
Kanyinyi. Sasa hebu tufanye kitu kimoja. Shika tu 20, 5 nipata faida nitachukua tu lolote.
Sawa.
Nachukua nitachukua lolote.
Yaani Isaya wewe hunaga matatizo Isaya.
Wala usijali.
Wewe hunaga shida kabisa Isaya.
Kwa hiyo haina neno, haina neno.
Oya wewe ndio umechukua shati langu tena bwana.
Kwa hiyo nani?
Umechukua tena shati langu. Shati langu ile umechukua tena.
Nani yuko hapa?
Rudisha shati, rudisha shati. Leta shati.
Wewe vipi una roho yangu? Haya basi sawa. Nipe tu lolote.
Wewe chukua hili hapa la drafti, acha ugomvi.
Basi nipe.
Wewe mbona mkali?
Nipe hilo jingine hapo. Hebu hilo nilione vizuri.
Wewe si uende. Chini ya ulinzi na mtoto wa watu. Unaona? Unaona? Mwenyewe, shuhudia mwenyewe.
Ah, babangu.
Shuhudia mwenyewe, shuhudia mwenyewe.
Baba, shikamoo baba.
Wewe acha unafiki wewe, shikamoo ya nini?
Marhaba za kwako. Marhaba, ujambo.
Acha unafiki wewe, sio maisha hayo.
Mapendo. Mapendo baba.
Wewe hamna vya mapendo bwana. Wewe hakuna upendo gani huko? Haya, umeshindwa kutembea kwenye barabara ya lami mpaka utembee kwenye vichochoroni. Chocho kwa chocho. Tembea barabara ya lami kifua mbele uonekane.
Samahani. Kwani kuna nini? Sijaelewa. Chocho kwa chocho yani ni kivipi yani?
Unamwona huyu mtoto kaisha kuwa mjasiri.
Baba samahani.
Yaani anaona kila mtu kama ni nani tu.
Sikiliza baba, samahani.
Odi odi. Makile gani? Makile gani? Makile gani?
Ya, vipi bwana?
Safi bwana.
Za kwako?
Ni nzuri kiukweli lakini usalama lakini sio usalama. Samahani, toka nje tuongelee hapa.
Wewe ongea tu bwana, mimi najipumzisha, nimerudi kazini muda si mrefu.
Makire gani? Hili swala la kufanyia uzembe.
Mimi na uchovu bwana, na ndo
Achana na uchovu na kuomba wewe, ili swala uchovu. Njoo tukae hapa nikuhadisie jinsi ilivyo. Wewe mwenyewe utaniambia kama utapata uchovu au utachangamka. Njoo hapa nikuonyeshe.
sema.
Shuka chini nikueleze vitu vya maana.
Mobimbo, hebu ngoja kwanza. Wewe jirani naye bwana. Hebu nieleze.
Yaani nashindwa yani kwa jinsi moyo wangu ulivyo paka sasa. Mwili kwanza unatetemeka namna hii. Nashindwa hata nianzie wapi.
Kuna habari ya msiba hapa mtaani?
Makile gani? Wewe una binti huna binti?
Si huyu nani binti yangu huyu?
Ni mdogo sio mdogo?
Huyu Melissa.
Huyo huyo, huyo huyo.
Na jambo lingine nakuuliza kama mzazi, Makiregani, kama mzazi, una malengo yapi na binti yako yu?
Huyu bado mdogo, nataka awe na nani kidogo. Dogo sana.
Unajali afya yake, ujali afya yake?
Na ndio maana naishi naye, hajaenda kupanga na wala hawezi kupanga kwa sababu bado mdogo, ndo yuko chini yangu sasa hivi.
Lakini vile vile unataka aendelee kupata masomo au asitishiwe masomo?
Ndio anaanza masomo, yani nataka aendelee na masomo.
Azarishiwe nyumbani ama asizarishiwe nyumbani?
Huyo mpaka amalize masomo na nini afike chuo. Unajua mimi babake shule sijaenda sana.
Sasa swali lingine. Yupo ndani au hayupo ndani?
Mama Melissa, kwanza nilipofika nimeambiwa ametoka kidogo toka asubuhi.
Basi ndio maana. Mungu huyu tutahukumiwa vibaya sana sisi. Makiregani, kuna kakijana kako kamoja hivi.
Nani?
Uliko kapangisha juzi juzi hapa.
Kuna kijana mmoja uani kule tumempangisha juzi. Ananiambia hajanunua vitu kidogo, anajipanga panga kidogo.
Basi huyo huyo. Unamwamini humwamini?
Namwamini sana. Kwanza alipokuja mimi hata sijampa masharti makubwa sana. Namwamini sana. Ni kijana hodari.
Katika swala la kumwamini, uko tayari atembee na mtoto wako wa kike Melissa?
Unasema?
Yaani wewe si unamwamini, uko tayari atembee na mtoto wako wa kike?
Huyo Melissa? Na huyo kijana huko? Kwa jinsi anavyoniheshimu hawezi wewe.
Hawezi?
Hawezi kabisa.
Basi mimi nakwambia kwa macho yangu mawili alionikabidhi Mwenyezi Mungu, nikazaliwa tena kwa kuumbika vizuri kabisa kama unavyonitazama. Na heshima yangu mimi. Nimemuona binti yako kwa macho yangu anatembea na yule kijana huyo. Live. Tena anapotembea kwa kificho ficho. Mimi ndugu yangu, hata sasa hivi ukitaka twende nikupeleke.
huyu Melissa Na huyu kijana mpangaji huyu.
Nachokwambia sasa, huniamini unaniamini? Kama huniamini, twende nikupeleke sasa hivi.
Umeona wewe?
Kwa macho yangu wanatembea.
Umeona mwenyewe?
Jamani, anatembea na binti yako kabisa. Wewe Nimewaona.
umeona?
Twende sasa, changamka. Changamka twende, changamka twende.
Kweli? Mobimba Mobimba wewe jirani yangu Mobimba.
Wahi sasa muda. Tuchangamke nani, wahi.
Mobimba twende. Twende Mobimba, nakuamini jirani yangu. Twende twende twende.
Kwenye jumuiya haukosi. Na hili ni jambo ambalo lilinibariki sana tangu ambapo nimehamia pale kwenu. Sina muda mrefu, lakini jinsi ambavyo nilivyokuwa naona wakati wa sala, unasali, endelea kuwa na imani, maana dunia saizi tupo katika ulimwengu wa teknolojia. Teknolojia zinakuza.
Ehe, wewe kijana, chini ya ulinzi, chini ya ulinzi na mtoto wa watu. Unaona? Unaona? Mwenyewe, shuhudia mwenyewe.
Ah, babangu.
Shuhudia mwenyewe, shuhudia mwenyewe.
Baba, shikamoo baba.
Wewe acha unafiki wewe, shikamoo ya nini?
Marahaba za kwako. Marahaba, ujambo.
Acha unafiki wewe, sio maisha hayo.
Mapendo. Mapendo baba.
Wewe hamna vya mapendo bwana. Wewe hakuna upendo gani huko? Haya, umeshindwa kutembea kwenye barabara ya lami mpaka utembee kwenye vichochoroni. Chocho kwa chocho. Tembea barabara ya lami kifua mbele uonekane.
Samahani. Kwani kuna nini? Sijaelewa. Chocho kwa chocho yani ni kivipi yani?
Unamwona huyu mtoto kaisha kuwa mjasiri.
Baba, samahani.
Yaani anaona kila mtu kama ni nani tu.
Sikiliza baba, samahani. Kwani nini kinaendelea hapa?
Hebu nielezee ulivyonifuata nyumbani, uliniambiaje?
Mimi nilikwambia hivi, binti yako anatembea na yule kijana wako yule mpangaji. Sikusema hivi. Na binti yako huyu huyu bado kakupa na ushahidi. Na tumewakuta wanatembea wote.
Ushahidi gani?
Eti wewe ulikuwa unatembea na nani?
Nilikuwa natembea na kaka.
Sasa sio ushahidi tosha.
Njiani tuka tunatembea.
Ushahidi tosha.
Kutembea kwenyewe ni hivi kuongozana?
Si tumewaona wote au wewe hujaona wanatembea?
Mobimba, kwa maelezo yako habari ya mimba imetoka wapi sasa?
Umekuta wanatembea hawatembei. Aliyokuambia mambo ya mimba ni nani? Jamaa.
Wewe ukaja uniambia unapenda binti yako aendelee na masomo.
We baba we baba we, muogope Mungu. Mimi nimesema mambo ya mimba. Ah, jamani, jamani.
We ukuja.
E Mungu. Jamani, mimi nimesema mambo ya mimba mimi.
We unageuka Mobimba.
Ah, wewe bana. No, no, mimi sijasema hivi.
Wewe ulikuja ukasema kwamba unapenda binti yako endelee na masomo.
Mimi nimesema kwamba nimekuta binti yako anatembea na yule jamaa.
Ukaingiza habari ya nini?
Yaani
Ukasema unapenda apate mimba mapema.
Jamaa, mimi nimesema mambo ya mimba.
Ina maana wewe umemdanganya babangu kwamba mimi natembea na
Eti nani? Ulisikia nimesema mambo ya mimba mimi? Ulisikia nimesema mambo ya mimba mimi? Sasa uongo.
Mimi sikuwepo wakati mnajadili.
Eti bana. Hata huyu hakuwepo huyu, unaona? Hata huyu hakuwepo. Eti uliona mimi nimesema mambo ya shule au ya mimba?
Umesema wewe umeniambia mimi nyumbani, kwani sina akili mimi wewe?
Babangu sio mjinga, na maana umemwongopea.
Kwa maelezo yako wewe uko sahihi kweli ya kuniambia kwamba mwanangu anatembea na huyu?
Ndio maana watu wanasema akili ni nywele, yeye kanyoa nywele. Ina maana hauna akili mzee.
Mimi sina akili.
Sasa si umenyoa
nywele. Wewe umesema mwanangu anatembea na huyu, ndio hapa wanavyotembea ndo. Hivi uko sahihi?
Baba sikiliza. Huyu ni muongo.
Eh.
Kwanza moja, huyu mwenyewe ananipenda. Aliniambia Ananipenda, ananitaka.
Mobimba.
Ina maana huyu baba anaona wivu.
Mobimba. Wewe Mobimba.
Kama anakataa niwatolee vithibitisho.
Sikia.
Natoa uthibitisho.
Wewe unaniangalia nini sikio? Sikia.
Natoa uthibitisho. Au nipite nikawaonyeshe.
Wewe unaingiaje kwangu? Unaingiaje kwangu?
Alafu ngoja, hebu sikilizeni basi. Mbona kama yule ni bwanangu lakini ndio mnang'ang'ania.
Haya basi turudini kama mmeshindwa. Kama mmekataa. Kama mmekataa. Ndio, kama mmekataa turudini.
Alichokiongea huyu yuko sahihi.
Haya nisikilize. Mnanisikiliza, mnisikilize.
Mimi nakusikiliza.
Kwa nini Ima anazusha habari ya Mjuni ana ngoma, Mjuni ana ngoma? Yeye
mimi sizushi. Mjuni ana ngoma.
Lakini huyu katuambia. Wewe mimi na akili yangu timamu. Kaka, twende.
Ngoja kwanza mzee sikiza. Wewe ngoja mzee, wewe umekuwepo hapa mtaani siku nyingi.
Najua
kuna neno mimi naongoaga hapa mtaani nizushe.
Hujawahi. Hata ule msiba wa juzi umeenda kuzika
kwa habari ya msiba yule, na ule msiba nilizungumza hata kabla hajafa. Nikamwambia yule tuanzeni kuleta Amekufa.
unambishia huyu. Unambishia huyu.
Shida ya huyu jamaa ana mdomo mbaya. Yule mzee alikuwa ni wakufa yule. Yule mzee akufa lakini sasa
wewe tatizo lako una fall in love haraka. Mjuni ana ngoma.
Basi
angalieni hata ameanza kupauka, angalia mikono. Angalieni mikono yake Mjuni. Nyie muamini, angalieni mikono yake.
Najua.
Mikono yake imeanza kupauka kabisa. Mikono ya Mjuni imepauka huko.
Imepauka si Mjuni rangi yake ile mbovu.
Sio rangi mbovu.
Bwana nawili Mjuni kanawili.
Kanawili, mmemuona mikono, mmeona mikono.
Mimi na Mjuni mwaka wa tatu.
Gani kwani? Basi kama wote mnaona, kama wote mnaona kinyume bora mimi nigeuze.
Changanya.
Kama mnaona labda
Leteni.
Ushafika. Mwanaume utakikwa
hivi.
Nyosha maelezo
kama ana ngoma kweli.
Mjuni amepauka huko
Mjuni kazi anazofanya Mjuni si
wewe na kuheshimu
Dobi nini? Wewe sisi tunakusaidia wewe. Nipime nini vitu vya hata kwa macho uhitaji kupima. Ukimwangalia
Kijana yuko naye namuona yuko sawa tu, ngoma kaitoa wapi?
Acha
tukamalize tena tukaone.
Bonge, tumsikize Bonge. Tumsikize Bonge. Anaongea point sana.
Tusimbishie labda nenda naye hospitali.
Wewe jiangalie.
Sio hospitali. Mimi sijaenda hospitalini, sijaenda wapi? Mimi najua.
Sifa, sifa ya mwanaume lazima uwe na hiki.
mimi najua
Hana sasa huyu.
Sasa wewe huna mwanaume gani sasa?
Mtu mwenye ngoma unamjuaje? Mimi nataka mdhihirishe.
Mtu mwenye ngoma unamjuaje?
Kwa kumwangalia. Mimi nimeshaishi naye karibu. Wewe sikizeni.
Umepima?
Sikizeni kitu sasa. Sikiza, nani?
Sikiza kwanza, sikiza kwanza.
Mjuni anakuja baadaye. Sio na gairi. Nasema kumbukeni tunaenda kupata ukweli.
Mbona unagairi
Na kama nataka ukweli isionekane labda kwa sababu Mjuni ni mtu wa hasira. Umeelewa jamani? Mimi nataka nikusaidie. Ndio maana mimi nakwambia kwa kukusaidia. Jamani, narudia tena maneno. Hii
unamsaidia wakati watu hujapima.
Ndio maana nasema hivi, hahitaji kupima. Hii hahitaji kupima. Anajaribu kusema hivi, umeelewa? Hahitaji hata kupima. Mjuni ngoma yake.
Kwa hiyo kama yule ana miaka mitatu.
Au unamtaka udada.
Huyu nilikuwa namtaka zamani ndio.
Tukigundua kama tunadanganya. Tukigundua kama tunadanganya. Tukigundua kama tunadanganya. Ndio. Nisikilize tena. Tukigundua kama tunadanganya.
Mimi naomba niulize, wewe na Mjuni hamuongei au mmegombana?
Mimi rafiki yangu kabisa. Unasaidia utarudisha.
Usimpige tena, usimpige. Mbona unampiga?
Tunakisaidia chenyewe.
Mjuni. Baby bora umekuja. Baby kumbe una ngoma afu uniambie, yani mimi naambiwa mtaa mzima una ngoma afu uniambie Mjuni mbona sasa unataka kuniua wewe sasa mimi nimekosea.
Shemeji basi usiliinuka. Msimamishe,
Hebu simama.
Yaani Mjuni mimi sasa naenda hapo umri.
Nani kakwambia?
Shemeji,
Tulize
Mzima watu wanasema una ngoma na
Nisikilize.
Shemeji dadangu huyu.
Nisikie.
Shemeji dadangu huyu. Shemeji dadangu huyu hapa.
Nisikilize.
Mimi wakati nakufuata wewe nataka nikuoe wewe mpaka sasa tunafanya vikao vya harusi na maana wanawake wako wengi sana hapa Dar es Salaam. Hasa huu mtaa wetu.
Kwa nini wewe usimwambie ukweli? Kwa sababu tunachobishana hapa, mimi nimewaambia kitu ambacho na uhakika na wewe.
Mimi anasema una ngoma, anasema mimi nakusema wewe ni dobi kwa sababu ya sabuni ya unga unaharibika.
Hii, ngoja nisikilizeni mimi. Mimi ngoja. Kuna masomo ambayo nyinyi wote hamjajua. Mimi kuna masomo moja nimefanya ambayo ni Skin Evaluation of People Organization of Republic ambayo yanaonyesha dalili ya ngozi, ndio maana skin. Umeona? Hiki ni chuo cha Mozambiki. Umeelewa bwana? Huyu nimekuja kumsaidia huyu dada. Dada, angalia mikono. Unaona?
Hizi Una ngoma jamani.
sugu nini?
Lakini mbona huyu ni dobi? Sabuni ya unga nayo inapausha mikono.
Dobi, nguo zinalainisha ngozi. Ngozi inakuwa ina ngoma. Huyu wewe. Ana ngoma. Mbona hajabisha? Mbona hajabisha?
Lakini mbona sura yake nzuri?
Mbona hajabisha?
Ushauri, mjuni, ushauri muhimu.
Sura yake nzuri.
Rozi. Wewe una msimamo na mimi unasikiliza watu.
Nimekuja kukuuliza kwamba una
Sasa kwa nini uniletee kijiji?
Wala si huyu Ima ndo amekuja kutukutanisha sisi. Mtaa mzima mimi nimewaleta maana watu
Na mimi na uwezo wa kupiga kelele hadi mtaa mzima. Mjuni ana ngoma.
Mbona
kelele? Mimi sio nyinyi mnajua, nyinyi mnaona kama naongea kisirisiri. Mtaa mzima nataka wajue huyu ana ngoma.
Sasa mbona hajapauka?
Tena sio ngoma ya kusema yani ya kitotototo. Mangoma yani yamepangana. Huyu Yamepangana.
mkubwa mno.
Shemeji.
Sikilizeni.
Tafuta ushauri sasa.
Sikilizeni.
Akatae.
Basi tupime nijue.
Na kama anakataa mimi niingie huko ndani sasa hivi.
Basi
kama anakataa niwatolee vithibitisho.
Unataka utoe?
Sikia.
Natoa uthibitisho.
Wewe unaniangalia nini sikio? Sikia.
Natoa uthibitisho. Au nipite nikaonyeshe.
Wewe unaingiaje kwangu? Unaingiaje kwangu? Hapo mwanangu mimi nitakubali. Wewe unaeneza maneno ya kizushi sana hapa mtaani. Oya, sikilizeni. Huyu mshikaji huyu ananienezea habari nyingi sana hapa mtaani. Mimi nakumind mwanangu. Tukikutana mimi nakupiga kisu cha utoto. Ninayo.
Dada.
Baby.
Nyumbani. Pole pole. Pole pole mtu.
Sawa. Mimi sijakataa, mimi na ngoma kweli.
Ana ngoma huyu mimi nakwambia. Pole.
Bwana ulichosema ni sawa
Ngoma ya kwanza hii hapa.
Ya kwanza hii. Mama, hii hapa. Ya kwanza hii.
Ngoma ya pili hapa. Mimi napigaga sana kwenye harusi.
Sasa angalia mikono. Onyesha mikono yako waone. Onyesha mikono. Onyesha mikono yako.
Ngoma zenyewe ndio hizi.
Hivi Ima unakuwa na shida gani mshikaji wangu?
Na shida gani nini?
Yaani kwa nini unasema sasa bwanangu ana ngoma?
Si hizi hapa.
Kwa nini usemage vitu vyako vikaisha? Yaani mimi umeshaniuliza.
Hapa
Najua ngoma ugonjwa.
Hapa nini?
Wewe ndio mnafiki, wewe umenizunguka pale nyuma unasema nifuate ushauri na saa.
Sasa
Wewe mzee mnafiki wewe.
Sawa.
Kwa hiyo hii gitaa.
Yamekwisha.
Sasa
Kwani? Oya, mimi sijawaelewa nyinyi. No, oya, mimi sijawaelewa nyinyi. Mmetoka huko kote, ubishi wenu ni nini? Huyu kaambia mimi na ngoma. Na nyinyi mmekuja kuhakikisha na ngoma. Si ndio hizi hapa?
Mbicho tu mpaka na
Walisema mimi naumwa ngoma.
Bonge bonge, sikiza. Naomba niwaulize tu pamoja. Hii ni nini?
Ngoma. Hii hapa.
Sema mjuni ana nini? Hizi zimetoka ndani ya nyumba ya nani?
Wewe umesema una vithibitisho.
Wewe unafika mwisho, wewe unafika
Haya, tulia, tulia. Nilisema mikono ya mjuni ukiangalia imepauka kwa ajili ya ngoma.
Umesema kapauka yeye.
Ngoma wanapiga na nini?
Sasa wewe ulifafanua hivyo?
Nifafanue nini?
Wamesema kapauka.
Ah, wewe
Ima, haya tusikilizane. Nendeni.